Kwa kiasi kikubwa imepoteza ule msisimko ambao tulikuwa tunategemea kuona kuwa umetokea kwa kiasi kikubwa. Tunaweza tukachukua hivyo kwa sababu ina sehemu zote mbili. Ina sehemu ya kwanza ya Young Africans na ina sehemu ya pili ya Simba. Simba wamecheza na timing za Young Africans kwenye tukio lao. Ndani ya tukio yao wakatengeneza matukio mawili makubwa. Tukio la kwanza ni tukio lao la kibegi kilicho trend, lakini tukio la pili ni la Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone alikuwa anazungumzwa na upande wa Simba, lakini pia alikuwa anazungumzwa na upande wa Young Africans. Kwenye upande wa Simba imewatengenezea msisimko wao kwamba wasiwe na kitu chengine cha kujadili, wasijisi wanyonge, wasijisi wapweke, wawe na mtu wao ambao walikuwa wanaamini, walikuwa wanamuhitaji sana kwenye nyakati kama hizi, kama ambavyo waliwahi kuishi Emmanuel Okwi kwenye mioyo yao, kama ambavyo waliwahi kuishi wachezaji pendwa kwenye mioyo yao, ndivyo ambavyo Luis Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama kwenye nyakati alivyorudi alikuwa anategemewa kurudi na kuweza kutengeneza zile nyakati nzuri za kukumbukwa kwa upande wao. Kwa kiasi kikubwa tukio hili limelifunika kwa kiasi fulani tukio la wiki ya mwananchi na kuwaondolea ule umakini kwenye wiki ya mwananchi mashabiki wa Simba na kuanza kufikiria zaidi kwenye tukio la Luis Jose Miquissone. Sasa hivi kila mtu atakuwa anasema amerudi, amerudi. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Kwa hiyo kwenye engo ya kwanza kwa kiasi kikubwa limefunikwa kwa kiasi fulani. Lakini kuna sehemu nyingine ambako Young Africans wanaishi kwenye ulimwengu wao na kwenye dunia yao, kwa sababu wao walikuwa wanaamini kwenye kuifanyia promotion peke yake kimya kimya, bila kuwa na promotion kubwa, bila kutumia nguvu nyingi, wakiamini mafanikio ya msimu uliopita yanatosha sana kuwafanya wao waishi sasa hivi kwenye ulimwengu wao, kuwafanya wao wawe kwenye ubora. Hivyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinaishi kwa upande wao, na ndio maana hata ukiangalia bei za tiketi zao, ukiangalia matukio, msisimko, ukiangalia promotion haikuwa kubwa sana kwa namna ilivyokuwa kulinganisha na misimu miwili nyuma iliyokuwa imepita, kulinganisha na misimu mingine yote. Safari hii walikuwa wanaamini kwamba mafanikio yao yanatosha, hawahitaji hamasa kubwa sana kwa upande wao. Hicho kitu pia likaja na tukio lingine kubwa la Luis Jose Miquissone kwa kiasi fulani, ili tukio la mwananchi la wiki ya mwananchi na kilele chao kitakuwa kimefunikwa ama kimempata mpinzani wa kweli kwenye tukio hili. Lakini pia msisimko kwa kiasi fulani unaweza ukaikataa hiyo hoja pia kwa hoja ya kwamba tukipima mafanikio kwamba wao walichokuwa wamekilenga kimefanikiwa au hakikufanikiwa. Mpaka hivi sasa tunaweza kusema wamefanikiwa kwenye kile walichokuwa wanakilenga, kwa sababu kama watu walikuwa wanawahitaji wameenda, walikuwa wanawataka mashabiki wa Young Africans wako uwanjani, walikuwa wanahitaji kutambulisha, walikuwa wanahitaji mambo mengine yote yafanyike, yamefanyika. Lakini pia kuna watu watakao kuwa wanafuatilia. Kwa hivyo kwenye sehemu zote mbili inalenga. Kuna sehemu wameshindwa kufanikiwa kwa context ya wao, lakini pia kuna sehemu wamefanikiwa kwa sababu kile walichokuwa wamekilenga kimefikia tija na kimetoa mazao yaliyokuwa wao wanayategemea.
Hivi katika hali ya kawaida, yani mtu anaweza akagaili kwenda uwanjani eti kisa Miquissone ametambulishwa?
Hapana, hapana, katika hali ya kawaida haiwezekani. Na hata mauzo yenyewe ya tiketi, yani itakuwa ni kitu cha ajabu sana. Tiketi zinunuliwe,
Sasa imefunika vipi?
yani
Imekuwaje na athari kwa Yanga?
athari ya moja kwa moja uwanjani pale, yani kwenye lile tukio lao, ndio maana nikasema kule haikuonekana ile athari ya moja kwa moja kwa sababu tukio na kila walichokilenga kimefanikiwa. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini huku nje, kwa picha ya nje, kwa kile kinachozungumzwa na hizi ajenda, kwa sababu kuna ajenda mbili ambazo zimesetiwa. Ajenda ya kwanza ni ya wiki ya mwananchi, ajenda ya pili ya Miquissone, lakini kuna ajenda ya tatu ya jezi. Sasa hizi ajenda zote kwa namna zinavyozungumzwa kwa picha ya nje, unaweza kuona ajenda moja itakuwa na nguvu kuliko ajenda zingine kwa picha ya nje. Lakini tukipanga yale mafanikio, kile kilichodhamiriwa kwa 100% ama kwa asilimia kubwa, kila mtu amepata alichokuwa anakihitaji. Yani sio kwa asilimia zote kwamba lile tukio limemezwa na tukio gani, isipokuwa kila mtu ana ajenda yake. Huyu amesimama kwenye ajenda yake, huyu amesimama kwenye ajenda yake, lakini kinachoangaliwa sasa kila mtu nani anaweza kupush ile ajenda yake ikaenda mbali zaidi. Hiyo ndo sehemu nyingine. Lakini kila mmoja amefanikiwa kwenye lengo lake, ila kwenye picha ya nje kila mmoja anataka amshinde mwenzake kuseti ajenda kwa nje.
Yanga katika kupromoti wiki yao ya mwananchi, unaweza ukasema hawajafanikiwa msimu huu ukilinganisha na misimu iliyopita.
Kwenye matangazo, kwenye promotion haikuwa na promotion kubwa kulinganisha na misimu mingine. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sasa hizi promotion hazikuwa kubwa kwa sababu mafanikio waliyoyapata yalikuwa ni makubwa na yanajiuza. Mafanikio ambayo yanaweza kumfanya shabiki yoyote ya Young Africans aende kwenye wiki ya mwananchi, matukio ambayo yanaweza kuifanya jezi zinunuliwe. Hiyo kwenye eneo moja tu la promotion.
Inaweza kuwa haikuwa kama msimu kwa misimu mingine iliyokuwa, hawakutumia nguvu kubwa, lakini kwa kiasi fulani walifanya vile vile ambavyo vilikuwa vinategemewa kufanyika kwa misimu yote na vilifanyika, kwa sababu kama matukio ya kuchangia damu wamechangia damu, kama matukio ya wao ku fun run walifanya dhidi ya CRDB, lakini pia kama matukio ya hamasa chache sio kubwa walifanya Manzese tena, alikuwepo Billnass, walifanya hiyo hamasa hiyo. Katika sehemu zile inaonyesha kwamba walivifanya hivyo vitu, lakini sio kwa ubora mkubwa, sio kwa ukubwa.
Lakini wakati huo Simba nao walikuwa wanatembeza kibegi kinaenda kupanda mlima na chenyewe kinazungumzwa zaidi kuliko tukio la mwananchi. Ni kwamba hawajafanikiwa, hawakufanya kwa ukubwa ule, hawakujipanga.
Hapo sasa tunakuja kwenye sehemu ya hizi ajenda zilizosetiwa kwenye idara ya masoko pamoja na idara tunasema ile public relations manager wa kila mmoja, si ndio? Kwenye sehemu zote mbili, kwenye kila sehemu kila mmoja alikuwa anataka kupushi kitu chake kizungumzwe zaidi. Sasa kwenye kupushi kitu chake kizungumzwe zaidi, Simba ndo alifanikiwa sana kulinganisha na wengine kutokana na nguvu waliokuwa wameitumia. Hiyo ni sehemu nyingine, kitu ambacho hakiwezi kuathiri chochote kwenye malengo waliokuwa wamejiwekea. Kama walikuwa wanahitaji kujaza uwanja, Young Africans haiwezi kuathiri chochote kutokana na mafanikio waliokuwa wameyapata. So wao tunaweza kuwaweka kwenye sehemu hii moja tu kwamba ile taswira ya nje, ile msisimko wa misimu mingine iliyopita, zile nguvu kubwa walizokuwa wanazitumia hazikutumika kwa msimu huu, ambazo hizi nguvu na kila kitu walichokuwa wamekiweka kimekuja kufidiwa na mafanikio walioyapata msimu uliopita. Mafanikio yao yamezungumza sana, wakaona wapunguze gharama ya bajeti ya kufanya matangazo sana, ya kufanya promotion sana, waache mazungumzo mafanikio yao yajiuze. Hiyo ndo sehemu ambako Young Africans wanaweza kusimama kama sehemu ambako wao wameishi kwenye ulimwengu wao na wameishi kwenye kile walichokuwa wanakitegemea kitokee, na kwa asilimia kubwa kimetokea.
Tuje katika uhalisia sasa. Hizi bado ni tambo tu kabla ya msimu. Msimu uliopita pia Simba walifanya hivi hivi kwa wachezaji wao na wakafanikiwa katika kuwapromote, lakini wakakosa makombe yote. Msimu huu pia wamefanya hivi na wamefanikiwa. Young Africans bado kwenye promotion na wewe unaona kama wanafeli. Yana tija gani haya kwenye performance ya timu na msimu ujao?
Haya vyote vinavyoendelea sasa hivi havina nani yoyote ile impact ya moja kwa moja kwenye msimu wa ligi utakavyokuwa umeanza. Ni vitu viwili tofauti. Yaani hizi zinazoendelea, sijui uzinduzi wa jezi, sijui nini, yani athari ya moja kwa moja pale uwanjani kwa maana ya kugombania yale mataji haipo, isipokuwa kwenye sehemu moja tu ya kocha namna gani anavyokihitaji kitu chake, uongozi kutimiza matakwa ya kocha. Hivi ndo vinaweza vikawa na faida ya moja kwa moja, lakini hizi ajenda zingine zote za nje hazina athari yoyote, iwe chanya iwe hasi, kwenye msimu wa ligi unapoanza. Kilele cha wiki ya mwananchi ile ni sherehe yao kabla ya msimu kuanza, ambao tunaweza kuisema tu kwenye angle fulani tu ya kibiashara peke yake, angle fulani tu ya kuongezea thamani wadhamini wao peke yao, lakini kwenye sehemu ya ufundi uwanjani itabaki ni uongozi kumtimizia matakwa kocha, kocha kuamini wachezaji, lakini kutoa maagizo ambayo yataweza kutafsiriwa na wachezaji, wachezaji kuweza kutafsiri maagizo na kile ambacho kocha amekihitaji kisimuliwe ama kitafsiriwe kwenye miguu ya wachezaji wake. Hicho ndio kitakachokuwa na impact ya moja kwa moja, lakini hivi vingine vyote havina impact ya moja kwa moja kwenye msimu wa ligi utakapokuwa umeanza na matokeo yao kwamba wanaweza kupata ubingwa au hawawezi kupata ubingwa.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV.